Kusema kweli, kwa miaka kadhaa nimekuwa nikiona kabisa, jamani fulani anaumwa, tumchangie, tumchangie, tumpeleke India. Oh, jamani fulani anaumwa, tumchangie, tumchangie, tumpeleke sio wapi. Kwa uelewa wangu mdogo najua kwamba nchi yetu ina wataalamu wengi sana wa afya, ambapo kuna wengine pia ni marafiki zetu wanakuja kule wanasoma mpaka wanamaliza wanarudi. Kwa mfano Dr. Janabi nafikiri sijui ni Dr. sijui professor sasa hivi, alisomea Japan wakati anasomea kule na mimi nilikuwa kule. Mohamed nani Janabi si nani? Nafikiri walisomea kule, tulikuwa katika kundi letu moja la watu wanaoishi Japan. Sasa najua wataalamu tunao wengi, lakini tatizo la nchi zetu nafikiri hatuna vifaa vya kutosha. Sasa hilo hasa kusema kweli, na ile ninavyoona watu wanapelekwa India, sio kwa sababu gani lazima tuchangiwe tutoke nje. Sasa nilivyoona wa jamaa nikaona wanashughulika na mambo ya vifaa, na pia nikaona kwamba wana ile idea kutoka nje ya Japan, kwa sababu wameshaanza zile nchi za dunia ya tatu ambazo ziko Asia, kwa mfano kama Indonesia, Vietnam, nchi kama hizo. Nikaona pengine hao wanaweza kukubali kwenda kwetu. Na pia tunasikia hizi wito wa viongozi wetu wakisema kwamba bana, mliokuwa nje msikae tu, tafutieni wawekezaji. Kwa hiyo ingawa hii sekta ilikuwa ni nje ya shughuli zangu, nikaona hii inaweza kusaidia kama nitafanikiwa kuwapata wajamaa kuwaleta nyumbani. Na kitu kimoja tunatakiwa ujue, kwa sababu wa Japani kama utaweza kushuhudia hakuna makampuni mengi ya Japani hapa Tanzania, na sio hapa tu, Afrika karibu yote, hata dunia nyingine yote. Ni wagumu sana kwenda kufanya biashara kwa nchi kama hizi zetu. Nilipojaribu sikutegemea kama wangeweza kukubali, lakini kumbe wao pia walikuwa na mawazo ya kujaribu, na ndio maana walijaribu dunia ya tatu, lakini Asia. Sasa ndio nikaweza kuwashawishi tuje Afrika na tukaamua tuje Tanzania kwanza, kwa sababu nimeona tatizo hili lipo na hivi vifaa ni muhimu sana ikiwezekana tukivipata hapa Tanzania. Ndio sababu kubwa ambayo imenifanya nijaribu kuwashawishi, na bahati nzuri wakakubali. Sasa kwa Afrika nafikiri hapa tunaweza kuwa ndio wa kwanza. Tutaanza na Dar es Salaam kusambaza vitu vyetu, tuje na mikoani. Bahati nzuri mambo yakienda vizuri, baada ya miaka kadhaa tutatoka tuende nchi za jirani. Viongozi wetu walikuja hapa pia kuja kufanya utafiti kabla ya hii jambo tulilofanya. Ni kwamba walikwenda wakazungumza na Chuo Kikuu cha Dodoma, uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwamba kwa sababu sisi tutakapokuwepo hapa tutakuwa tuko kamili, tutakuwa maofisa wote watakuwepo, tutakuwa pia na engineer. Huyu engineer kazi yake ni kutoa huduma za ufundi, either kwenye mashine zetu au kwa mashine za watu wengine ambazo labda wanatafuta ufundi wa namna fulani katika hizo mashine, wao watashughulika nazo. Sasa kuna wakati atakuwa hana shughuli nyingi sana huyu engineer, kwa sababu kazi yake ni engineer. Yeye atakuwa katika chuo cha Dodoma, Dodoma University, kuwapa mafunzo vijana wetu wale wanaosomea science, ambapo baada ya miaka kadhaa watakuja kuwa wao ndo mafundi wa kushughulikia hizi mashine ambazo tunazileta. Pia baada wakionekana wanafunzi fulani wazuri wanafanya vizuri zaidi, wanaweza kupata nafasi ya kupelekwa Japani kwenda kusomea zaidi. Sasa katika utafiti tuliofanya tunagundua kwamba hivi vitu bei zake ni kubwa sana. Kununua, kufanya nini, bei zake ni kubwa mno. Kwa hiyo tukaamua pia tutoe huduma za aina tofauti. Vipya tunauza vipya, lakini vipya hivi nafikiri labda serikali kama ikitokea wanahitaji vitu kama hivi, sisi tutakuwa tayari kuwauzia vitu vipya. Lakini tuna hizi ambazo nimesema refurbished, ambayo zimeshatumika kidogo sehemu fulani na tunazishughulikia sisi tena, ni kwamba hizi tutazisambaza kwa hospitali zile ambazo wana uwezo wa kuzinunua, na pia tumeanzisha mpango fulani wa kuzikodisha. Hii tunazungumza na mabenki, tuna benki fulani ambayo tuna mpango nao. Hospitali ambazo hazitaweza kununua moja kwa moja lakini wanahitaji hizi mashine, ni kwamba watapata nafuu ya kukodisha kupitia benki. Watakuwa wanalipa labda kwa mwezi kutokana na makubaliano yetu yatakavyokuwa.
Na itakapotokea tatizo lolote, engineer wetu yupo, atakwenda kushughulika nazo. Kwa hiyo hii ni habari moja muhimu ambayo nimeona tumeshamaliza usajili. Tumekuja karibu miezi mitatu imepita, lakini tuliona tumalize kwanza mambo yote alafu ndio tuwatangazie ndugu zetu. Kwa hiyo usajili tumefanikiwa kumaliza usajili siku ya Ijumaa, na leo ndo tumewaita hapa kuwapa habari hizi ambazo tunaomba mtuwakilishie kwa Watanzania wenzetu.
Samahani, mimi naongea Swahili kidogo. Sasa naongea Kiingereza. Good morning, everyone. My name is Sukemoto Yamashita. I'm from Nishimura Medical Instruments in Kyoto, Japan. And as my partner, Mr. Fresh Jumbe, explained about our company history and what we're going to do here in Tanzania from now. We are very, very happy to be here and launch the business and open the office in Tanzania for the purpose of improvement of medical environment here in Tanzania and contribute and support with our equipment. From now, we are very, very keen to work with and cooperate with Tanzanians health sector and people who are working in medical instruments, I mean medical equipment field. Thank you very much.
Naitwa Hassan Msumari, katibu mkuu wa Chama cha Muziki wa Dance Tanzania CHAMUDATA. Naamini mtaona kwamba kwa nini Fresh Jumbe pembeni yuko na Bwana Msumari, tukiachilia na saba zetu za Kitanga, ndugu jamaa, lakini mimi hapa ni katibu wa muziki wa dance Tanzania. Fresh Jumbe kama alivyojielezea ni mwanamuziki ambaye ametoka katika eneo letu la muziki wa dance. Na Fresh Jumbe si mgeni wa mawasiliano ya Tanzania kama alivyojieleza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimejaribu kumencourage, kumsumbua kuwepo katika magrupu yetu haya, kwamba uko kule nje lakini familia yako bado inakutambua na wewe uwe unashirikiana na familia yako ya nyumbani. Kwa hiyo Fresh hata wakati anakuja Tanzania ananiambia, mdogo wangu nakuja huko, lakini nitakuwa na mambo mawili. La kwanza nimepata wawekezaji, la pili nataka tuuzungumzie muziki wetu wa dance pale nilipouacha na hapa ulipo, tuangalie tunautoaje. Nikamwambia brother, karibu. Alipofika Tanzania, nyumba yake ya kwanza, tukafanya ziara ya kwanza kutembelea Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nikamkabidhi kwa uongozi wa BASATA. Fresh Jumbe mnayemuona sasa hivi yuko registered BASATA, yuko COSOTA. Kwa hiyo nyumba yake ya kwanza aliyofika ilikuwa ni amefika CHAMUDATA, tukampokea, tukampeleka katika eneo letu la National Art Council ambao ndo tunaamini kwamba ndo limebobea katika maeneo yote. Wakampokea vizuri, akaelezea azma yake hii na akawaambia kwamba nitakuwa Tanzania kwa vipindi vipi. Kama haitoshi, Fresh akasema kwamba pamoja na ujio wangu nataka kushirikiana na Chama cha Muziki wa Dance Tanzania. Kama ulivyokuwa umeuliza kwamba sisi tunafarijika nini au tumefurahi nini, tumefurahi kwa sababu Fresh toka anaanza sanaa ya muziki wa dance akiwa na miaka 15 katika bendi, maana alikuwa anapiga Da International miaka 15. Wengi walikuwa wanamuona Fresh kama ni mtu mzima sana wakati ule. Alikuwa na miaka 15, akaenda Msondo Ngoma akiwa na miaka 16, Sikida akiwa na miaka 17. Yaani ujana wake unapevuka kwenye muziki wa dance. Kwa hiyo Fresh Jumbe ni mwanamuziki wa dance yule lialia. Unaona bwana, na ndio maana Mwenyezi Mungu alimjalia akatoka akaenda Kenya, akaenda Uingereza na sehemu zingine zote, hatimaye Japani akaweka kituo cha muda mrefu sana. Na akawa anasema mdogo wangu mimi yani niko huku lakini akili yangu kubwa iko nyumbani. Kwa hiyo sisi kama watu wa Chama cha Muziki wa Dance na tumempokea vizuri, na yuko na wanamuziki anakaa nao mpaka kwenye vikao mbalimbali, anatoa mchango wake. Juzi katika zoezi ambalo tunaendelea nao la uhakiki la wanachama wetu, nipitie jukwaa hili kwamba tuko katika mchakato wa uchaguzi wetu mkuu tulishautangaza awali, ambao tunatarajia mwezi wa 4 mwishoni tutakuwa na uchaguzi mkuu. Fresh Jumbe ameshakuwa registered na yeye kwenye leja yetu. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba amekuja kwa dhamira ya kweli na ana dhamira ile ya uchungu na ana dhamira ya kushirikiana na Watanzania wenzake.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.